Banana Ukonga, niko Banana, niko Banana, magari mengi kweli kweli, lakini hii yote kwa ajili ya Jumamosi, kuangalia Jumamosi nani zaidi. Kama kawaida yangu nimekuja Banana hapa na wanangu wengine hapa Banana, wana maneno ya karaha, wana maneno ya shombo hatari. Kwa hiyo ndio nimewafuata. Njoo usikilize kero, shombo na balaa. Eh bwana mwanangu vipi?
Fresh babangu, mwanzo mwisho.
Inakuwaje? Huyu mwanangu hapa mdananda hapa kituoni sio msera wangu vipi Jumamosi kwanza? Wewe Simba Yanga?
Mi Simba babangu.
Jumamosi
Ah, Jumamosi hawatoki.
ngapi?
Hawatoki babangu. Lazima wafe hizo mbili. Lazima wafe mbili.
Unajiamini nini?
Mimi najiamini kwa sababu timu yangu sasa hivi iko vizuri.
Bana wewe
Vizuri. Mimi Msimbazi moja damu damu.
mnaua Jumamosi.
Kama kawaida tunachinja, hatoki mtu.
Mbona mechi ya kwanza mjawafunga?
Bana wale wachawi sana bwana.
Mechi ya kwanza ilifanyaje?
Waliroga sana.
Mechi ya kwanza waliroga sana. Sikiliza. Njoo sikie maneno ya kero huku kwa wengine. Big money, niambie mzee wa kitengo. Kitengo chote chako. Bana niko na bonge hapa linanipeleka kwa watu wake kwenda kusikia maneno ya karaha, maneno ya shombo. Nani zaidi tarehe 16 Simba na Yanga. Nchi inasimama tarehe 16. Kuya. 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 Bana bonge limenileta kwa watu wake. Kuja. Sikiliza shombo, sikiliza shombo. Kila mmoja mmoja anatoa shombo yake. Huu ni muda wa shombo kuelekea Simba na Yanga tarehe 16 uwanja wa Taifa kwa Mchina. Tujue nani zaidi kati ya Simba na Yanga, kwa sababu Simba na Yanga ndio timu pekee ambazo wana maisha yao tofauti na timu yoyote duniani. Kwa hiyo Simba ameifunga Al Ahly, lakini mechi ya mwisho Yanga kaifunga JKT Tanzania. Kwa hiyo mechi za mwisho kila mtu kashinda, wanakutana na kila mtu kashinda. Je, mashabiki wanasemaje? Aongee mmoja mmoja, kila mtu aongee shombo zake kuhusu mwenzake.
Wa kwanza shabiki leo mimi nakwambia wa Simba Sport. Nakwambia hivi kwamba huyu bwana hatoki Jumamosi kwa sababu yeye ni kama bibi harusi, mimi bwana harusi. Na kwenda kuoa, nishawalika watu kwa Mchina Jumamosi naenda kuoa. Akae Morogoro, akae Mlimba, akae Ifakara, bibi harusi namuoa.
Jibu shutuma, jibu hapo, najibu shutuma tu.
Nasemaje? Tegeza Nkolongele, mimi Mzalamo. Tegeza Nkolongele kabisa. Nasemaje? Yeye anasema anakuja kuoa kama Mwarabu amempiga bao moja. Sisi hadi sasa hivi Dar es Salaam Yanga Afrika tunaongoza ligi. Naye ana vipolo kibao, na hata hivyo ninavyosema si Yanga Dar es Salaam ipo Morogoro. Si ushanielewa? Dar es Salaam Yanga Afrika ipo Morogoro, na amesema pandisheni bendera juu. Dar es Salaam Yanga Afrika inaenda kumfunga Simba. Sasa tunatafuta pointi. Pointi hizi tatu kwa Simba. Simba anapotea Jumamosi. Kama Simba alipotea Jumamosi, mimi naama Dar es Salaam.
Subiri, subiri, ahadi nyingine hiyo. Simba kama hata yani Simba akifungwa kama hatafungwa, wewe ahadi yako ahadi gani?
Naama Dar es Salaam, naenda Morogoro. Naenda kulima Ifakara. Simba anakufa uwanjani pale live. Na yule yule Emmanuel wake sijui Okwi anajidondosha dondosha, si kuna kijicho si Kagere. Sasa hivi si ndo kuna jamaa anaweka hivi sura kama vile Mohamed nani atajua mwenyewe. Lakini kocha wa Dar es Salaam Yanga Afrika ilipokea timu bado ilikuwa mbaya.
Tetemeka unashona cherehani. Mimi nasemaje? Huyu bwana kwa sababu anaongea huko anatetemeka, inaonekana katika roho yake yani anaamini kabisa harusi kweli Jumamosi ipo. Sasa mimi ninachosema hivi kwamba
Wewe ule ushindi uogopi walofunga Waarabu?
Mimi nishawahi kulia kwa sababu ya furaha pale Dar es Salaam.
Usha
Kulia kwa sababu ya furaha. Yanga anampiga mtu pale bao 1-0.
timu gani kunafungwa 1-0?
Simba.
Mwaka gani?
Utajua mwenyewe.
Sasa mbona hujui mwaka hapo unasema ulilia, uliliaje?
Furaha baba, hamna mtu analia kwa sababu ya furaha. Watu wa Dar es Salaam Yanga Afrika.
Kati ya wewe na Al Hilal nani anajua mpira?
Hamna mtu analia kwa sababu ya furaha. Mmoja hapo mimi.
Kati ya wewe na Al Hilal nani anajua mpira?
Bwana wewe ali.
Jibu kwanza, kati ya wewe na Al Hilal nani anajua?
Wewe bwana wewe si umeonekana unaenda Kigamboni una
Nani anajua mpira kati ya wewe na Al Hilal?
mimi na Al Hilal. Anajua mpira Al Hilal.
Mbona nimempasua, ndashoje kupasua wewe wakati yule mkubwa wako wa Afrika nishampasua.
Ya. Hii siri. Hii siri, hii siri. Oya, oya.
Sasa kupasua wewe.
Ngoja sasa nikwambie hii siri.
Wewe unaenda Morogoro.
Mmoja mmoja.
Subiri basi, subiri.
Mmoja mmoja.
Ngoja subiri taratibu. Jamaa anasema kuna siri anakuongea ushindi wenu na Al Ahly. Siri gani uliokuwa nayo?
Bwana hii siri jamani, taratibu lakini siri. Nanong'ona. Jamani hii siri.
Kumbe inasemekana pale wale jamaa wote walikuwa sebuleni wanaangalia mpira Simba. Kumbe tuko tunaona pale sio wachezaji wa Simba. Hiyo nakwambia siri yako hiyo. Wale wote wasiki na Kagere, kumbe wale sio pale uwanjani. Sasa tumejaa pale kumbe sio wale. Jamaa hapo sebuleni wanaangalia mpira washamaliza.
Ushirikina, kwa hiyo ushirikina ulitawala.
Ah, mimi sijasema ushirikina, nimesema hii siri.
Ni siri.
Nimesema hii siri.
Siri hiyo hiyo ndio iliyomuua Mwarabu, ndio itakayokuwa wewe Jumamosi. Siri hiyo hiyo unajua wewe siri hiyo. Kwa sababu umeshajua neno siri, basi endelee kuwa siri na ndio itakayokuua Jumamosi hiyo siri.
Uniwezi mimi wewe, uniwezi mimi nina kamati ya ufundi kila sehemu.
Kama Mwarabu kafa, anayefuga majini kafa.
Mimi nina kamati ya ufundi kila sehemu. Si Mtwara, si Njombe, si Iringa, si Dar es Salaam.
Anayefuga majini
Kamati ya ufundi kwa Yanga unapotea.
Mwarabu na Mwafrika naye anafuga majini?
Wewe ndio nimekukaribisha mimi Dar es Salaam.
Nijibu kwanza, Mwarabu na Mwafrika naye anafuga majini?
Bana, kwa hapa tumezungumzia majini.
Mwarabu
Kuhusu swala la kamati ya ufundi Simba na Yanga, nani yuko vizuri? Unasema kwamba Yanga kuhusu kamati ya ufundi mkoje?
Sisi tunatisha balaa. Sisi tuna hatari, sisi balaa. Hawa wote wanaiga kamati za ufundi. Onokotoka sisi tushapitaga toka juzi, tushapita. Yeye ndo anaingia. Kama huyo angekuwa na uwezo shehe wangu, sisi tulichachezaga naye pale. Yeye ana usajili mkubwa, ana hela mkubwa, ana mo. Mbona zingine zilikuwa zinagonga kichwa kwa golikipa zinatoka nje? Zaidi ya goli 6 zile. Wewe ujiulizi.
Kamati ya ufundi.
Kamati ya ufundi ile.
Ndio maana mimi nasemaje? Umesikia baba? Unaambiwa asiyejua maana usimpe maana. Wakati anashangilia iliyopita, kumbe tuna siku moja tu ambayo inafuata, yanajirudia. Kwa hiyo aombe kwamba nimpunguzie idadi ya magoli.
Sema shehe wangu na moja.
Tena alete kashfa, nitampa nyingi tena 7.
Haya, tulia, tulia. Shehe wangu, shehe.
Nitampa 7. Nilimpa 5 zile, akamfukuza su mchunga. Safari hii ina maana wale omba omba FC wanaojitangaza kwenye TV kwamba mimi si Ibrahim Ajibu, naomba msaada, kazi yangu mmeiona. Safari yani nyinyi wote klabu nzima mtatimua kwa sababu mnakula 7 sio 5, 7.
Sio wewe tena unataka kumfukuza beberu.
Mzee wa hivi huyu hapa, mzee wa hivi ana 3. Sawa? Emmanuel Okwi ana 2. Anakuja mzee mwenzangu Kulubali kwa sababu mzee wa cross itapigwa ndizi moja moja kwa moja itaingia.
Sawa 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 sawa. Haya, nisikize na mimi. Baba, baba.
Yanga mshafungwa hapa hapa kabla mechi.
Mimi nasemaje? Kama tulianza mpira tukatoa nje. Lois wanaanza wao sio waneji. Sasa sisi tukipokea pasi ya kwanza, tunaambia mwanetu kwanza funga golini. Hiyo yule jamaa yule kungoa viti yule. Mshika mpira anaambia bwana tia golini. Anatia golini, alafu tunaambia refa weka kati. Tunaanza na moja. Kwamba sisi tushaanza kufungwa sisi. Wao Simba tunawasaidia wao kwa goli hili moja, tunaambia anza mpira, anapotea yeye sasa huyu.
Bana, hii ni starehe ya Simba na Yanga. Afrika inapatikana Tanzania peke yake. Tanzania unakuta hawa mabwana wanataniana hapa, watu wa masiala, lakini wanapoingia uwanja wa Taifa kila mtu anaingia sehemu yake. Huyu akikosea akaenda kule anapigwa, akitoka anapigwa. Kwa hiyo hii starehe inapatikana Tanzania tu. Bwana, naomba shombo.
Kwa mimi ninachosema kwanza, kuna ushawahi kuonaga kaburi la duara?
Mimi sijawahi kuona.
Basi kaburi la duara ndio lile. Halina kwa Mchina halina pembe nne lile.
Kwa Mchina.
Pale pale, yani pale kama msalaba utaweka wapi?
Pakuweka katikati au wapi?
Ndio nikuulize wewe.
Mimi sijui pa kuweka kaburi la duara, mimi sijui.
Basi ndio utaona tarehe 16.
Nani anakufa?
Yanga.
Sasa muulize kwa sababu Simba Yanga. Mbona hata jezi yenyewe hana?
Yanga.
Kitambulisho cha Yanga hana hata kuonekana kama basi kama mmetoka juzi nayo. Kenda kupita tu, kumefungwa. Tunakufunga na unifungi wewe.
Kwa overall ndio fundi, eh?
Nakwambia kabisa. Ala.
Ukichafuka na magrisi na overall ndio julikana fundi.
Nisimame hapa huyu muulize eti njoo eti nimuulize huyu.
Sio hapo matapeli Kariakoo lazima
Nimuulize mtoto mdogo huyu dogo nimuulize.
Kwa hiyo unashinda.
Ushindi upo, na alivyosema mimi namnukuu bwana Haji Manara anakuambia sisi hatuwezi tukahangaika hangaika. Sisi kambi yetu hapa hapa Dar es Salaam. Sasa tunawauliza wao, wao wapo Morogoro, Morogoro, Morogoro. Morogoro sehemu gani?
Simba au
Upajui tena mwogo sehemu gani unataka upajui wewe uje?
Nataka nikuulize, tutajie.
Mbona tunakuuliza hapo Dar es Salaam usemi Dar es Salaam sehemu gani? Wanaogopa.
Ye mwenyewe asemi.
Yeye mwenyewe asemi. Jana anaulizwa jana, upo wapi Simba? Hataki kusema.
Bana, akati uende wapi bana? Ngoja bana, jamaa naye hapa kidogo, tomboka, tomboka, ongea.
Mimi nafikiri kwenye mchezo wa Jumamosi Simba kama kawaida lazima ibuke na ushindi. Tena ushindi mnene tu wa kawaida. Tunapunguza magoli yetu.
Nyinyi mnajiamini nini? Yaani nini hasa ambacho mnachojidaia kwamba mnashinda?
Sisi tunachodai kwamba mpira uko vizuri.
Kama Barcelona vile unavyoona. Yaani tunapiga tuko vizuri kila idara kwa jumla.
Swali, mechi ya kwanza kikosi kilichocheza na Al Ahly ndio kikosi kilichocheza na Yanga. Mechi ya kwanza ilikuwa pacha. Sasa hivi unajiamini nini kwamba mtashinda?
Si kama yosema mwenzangu huyo, kamati ya ufundi ya sisi iko vizuri vile vile.
Kamati ya ufundi kwako vipi?
Mimi kamati ya ufundi kwangu, mimi nipo Morogoro tu.
Mimi nataka niguze kitu kimoja. Kuna kitu amekizungumza huyo kwamba watu wanacheza na Al Hilal, alisema kwamba wachezaji wote waliokuwa wako nje wanaangalia TV, si ndio? Lakini matokeo yake Mwarabu akang'oka. Sasa na kitachomkuta huyo bwana ndio hicho hicho. Wachezaji wote kwa inawezekana kwa kwenye TV afu anacheza na viglosi glosi tu ndani. Tutafanya mambo yetu kama kawaida.
Wadau wenyewe wanasema kwamba katika mechi hiyo ya tarehe 16 utamaduni wa Kiafrika ni lazima ufanyike. Mechi wanavyodai wadau inachezeka sana nje kuliko pale dakika zile 90. Huko nje mshikaji anasema kabisa ngoma sijui wachezaji wa Simba walikuwa wako sebleni pale waliosio kina Kagere waliocheza
Namwambia kifafa kwa nini kikuja kifafa uwanjani? Ongea mwenyewe. Haujaona kifafa uwanjani. Tena mimi nilikuwa VIP.
Wewe unaongea na yule na mimi, mbona unaongea na yule?
Mimi nilikuwa VIP ile game ile. Hawa washabiki wa Simba lakini hawajaenda kwenye mechi yao. Mimi Dar es Salaam Yanga Afrika lakini nimeenda kwenye mechi.
na VIP na mtu alipata kifafa.
Na VIP. Na nimeangalia game. Na muona mtu anapasiwa pasi, watu wanaenda huku, yeye kadondoka chini kifafa. Kifafa cha nini wewe Emmanuel Okwi amesema wanamua, wanamua huku. Huku wanamua. Mara kama ya ufundi inaingia, wanamweza mweza hivyo, ambia toa toa, akamtoa kidude kilicho kwa tumboni, wakakiweka wao, wameondoka nacho. Huku kuna kidude alimweka tumboni, wakamwambia toa utakufa, wakakichukua wenyewe, wakaondoka nacho.
Alikuwa na kitu tumboni.
Mara yeye Okwi anaingia tena.
Piga wewe Kagere, hajakupiga Okwi.
Okwi anaingia tena uwanjani. Mimi nikasema jamani, Okwi anamuua yule. Watoto kila mtu katamaki.
Eh bwana.
Nakuja nakuletea maiki. Hapa kila mtu anaongea mwenye shombo. Kwa hiyo wasingewahi kukitoa kile kidude.
Wanamuua yule. Waliogopa alama kwao. We afe alafu sio Mtanzania unafikiri kuna nini klabu ya Simba?
Kwani makorokoro alimvalisha yeye?
Ala, si ndo mtu ndio kila kitu yule. Mwenyewe anapigaga chenga, unajua akapiga chenga kumbe mtu anadondoka mwenyewe, kumbe jini ile kapita. Mara sikia Okwi. Mara
Kifafa chake kile, kifafa alifanyaje kifafa chake?
mimi namuona. Mimi naambia mwanangu anakufa, huku jamani anakufa leo huku. Eh bwana.
Hiyo ndo starehe ya Simba na Yanga. Bana unasemaje bana? Anti utaongea? Maana sijasikia mshabiki wa kike akizungumza. Utaongea.
Mimi nasema hivi kwamba yeye kazungumzia kwamba Emmanuel Okwi alianguka kazimia, si ndio? Yeye anasahau kwamba Nurdin Bakari alizimia pale akatafuna ulimi. Hawa alikuwa mechi ya Simba ilikuwa na nani ile? Simba na Yanga ilikuwa ile. Nurdin Bakari kaanguka pale.
Anasema eti huku kuna kidude alikivaa, huku kuna kidude alikivaa. Kwa hiyo eti daktari pale akaenda kakitoa kile kidude cha Okwi, ndo Okwi kaendelea.
Sasa Nurdin Bakari alitafuna ulimi, ulimi unaliwa. Ulimi unaliwa.
Bwana anakwambia mbona Nurdin Bakari? Mbona Nurdin Bakari itafuna ulimi?
Sasa muulize kwani pale kwa Okwi watu walikuwa wanamwona atafuna ulimi? Muulize.
Nani?
Kwani yule Okwi alikuwa atafuna ulimi?
Madaktari wanasemaje? Alikuwa anatafuna ulimi.
Eh bana, sawa alikuwa atafuna ulimi. Mtu anatafunaga ulimi? Je, dakika mbili tu Okwi anaomba kuingia kweli?
Sasa na mtu anayefanya mtu hivi na wewe nikuulize, mtu anafanya hivi
Daktari anaweza kumruhusu kama hivyo? Wewe ushaona wapi kwanza? Eh? Ushaona? Ngoja kwa shehe wangu, shehe wangu. Tuongee taratibu. Utafuna ulimi dakika ile dakika 3 haijaisha. Emmanuel Okwi anasema jamani naingia tena. Tena naiomba, mimi namuona, naiomba. Kocha.
Leo hapa maeneo ya Banana Ukonga niko na Bishosti, yeye ni mdau vile wa soka. Kwanza timu gani?
Simba Sport Club.
Vipi Jumamosi tarehe 16 ushindi unapatikana au ni yani uelewi?
Wao habari zetu wanazo. Salamu tushawatumia. Ushanielewa? Ile kuwapiga Al Ahly ni salamu tosha. Yanga wenyewe wanatetema. Kuna usemi saizi umesambaa sana. Wanasema tetema.
Tetema.
Kwa Yanga saizi wanatetema. Tumempiga mtoto wa Farao, mfalme Farao, Misri toka enzi na enzi kwenye Bible itakuwa Yanga. Watoto wa matopeni. Eh?
Subiri.
Sikiliza. Nisikilize vizuri. Iwe kwa uchawi Yanga anapigwa. Iwe kimpira Yanga anapigwa. Iwe kifedha, hiyo ndio usiongee. Wao tuona sina makapukapu tunaombaomba.
Sisi tuko vizuri.
Kuna mtu pale anaitwa Mwamba Lusaka.
Tuko vizuri. Wewe hebu kwanza piga hesabu. Mtu aliyetufunga sisi tano. Tano. Unapozungumzia tano kaka kwenye soka, achana na hiyo kitu. Akaja hapa akashindwa kuambulia hata moja. Chapa moja kaenda kwa wamelala safi kabisa. Hapo unataka uniambie sisi Yanga atavimba mbele yetu, atatuvimbia kwa kipi? Tutapiga Yanga, tutapiga Yanga kwa Mchina.
Huyu dada anaongea hapa ofisi moja na mimi.
Sawa.
Ofisi moja, lakini anakimbiaga anambia basi nisamee, nisamee.
Ah!
Yeye sio mimi.
Uongo.
Akiniona tu anambia nisamee, nisamee.
Uongo.
Yeye sio mimi. Ananijua shughuli zangu.
Sio kweli, sio kweli.
Tena mimi naambiaga mimi naacha kazi.
Yeye ndo muoga.
Story, ongea point ya mpira.
Bana, mdada hapa Bishosti kaongea pointi moja. Anakwambia hadi kwenye Bible Farao yupo kwenye vitabu vya dini.
Taifa kubwa
Lakini Farao kafa taifa. Je, itakuwa
mtoto wa matopeni, jangwani pale. Mvua ikinyesha wanatafuta pa kukaa. Watakuja kupigana na sisi. Hawatuwezi, yani hawatuwezi. Kwanza huyu mimi ninachokwambia subiri.
umefunikwa na dada kakufunika. Dada kakufunika.
Kitu hichi. Huyu muoga, huyu muoga. Pale ofisini anakujaga na nguo hizi. Akivaa jezi ya Yanga ujue ana ya akiba. Akipigwa kabadili. Muulize mimi amewahi niona nimecheza mchezo huo. Mpaka yeye ndo huaga ananistiri wateja wakisema ah dada, wateja wa Yanga.
Na kuna wakati anasemaga baba, kuna wakati anasemaga mwenyewe mimi namsikia pale saluni.
Oh dada, sisi hatutaki na jezi yako ya Simba. Mimi ndo ananiazima huyu nguo aliyoificha.
Anakwambia baba, bwana huyu Kagere noma.
Bana, ni kweli unakuja na nguo mbili ofisini?
Anasema Kagere noma.
Ah, hilo sio kweli kwa sababu banana mzima kienda kupita madereva boda boda, mzee wa Yanga mimi mzee.
Ila muoga.
Mimi nakwambia mzee wa Yanga mimi mzee, nasemaje? Hawa wanapotea na kupoteaji wao kwa kujiamini. Hiyo taifa wanapotea kwa kujiamini wao wana hela, kwa kujiamini wao wamemfunga Mwarabu, kwa kujiamini wao wanajua kucheza.
Oh.
Ile ile Yanga mbovu ile. Hawa wanapasuka.
Subiri, subiri, subiri basi. Wewe ulikaa VIP kabisa mechi ile.
Vipi kabisa?
Okwe alikuwa anafanyaje?
Okwi alikuwa ana shughuli zake zile zile Okwi. Okwi anang'ara kwa Simba tu.
Alipoanguka alikuwa anafanyaje?
Alikuwa ana kifafa Okwi anafanya. Mimi nikasema Simba wanamtoa sadaka.
Huyo ninja ngoja, huyo ninja alichokifanya umekiona ninja? Baada ya kugundua kwamba anakutana na mnyama, ninja baada ya kugundua anakutana na mnyama, akaona hata huu mpira ni mpira, lakini ngoja niache mpira nicheze kung fu. Kampiga mtu kiwiko pa, mpira upo kule. Ulikuwa unafuata nini? Sana ogopa. Sana ogopa. Si hatutegemei uchawi mpira.
Bana, sikiliza. Hii huu utamu wote, starehe yote, maneno yote ya karaa.
Jumamosi.
Njoo Jumamosi Uwanja Taifa.
Sina.
Uje kuwasikia hao wote watakuwepo, ila lipia kingamuzi vile vile ili familia nyumbani waendelee kuenjoy. Mimi najikata zangu, mzee wa maskani, mzee wa kijiwe.
Baba, kuna kingine sijakwambia cha siri. Nimesikia za Radio Mbao. Radio Mbao nilosikia. Yondani anadai mshahara wake, hachezi Jumamosi mpaka apewe hela yake.
Hizo bana, mimi nasemaje? Sikizeni jamaa, nisikizeni kidogo. Nisikizeni kidogo. Hizo wallet zako mjomba umekaa nazo fresh. Wallet simu.
Hakuna mwizi hapa.
Ndo balaa za Simba. Ukienda pale Taifa wanarudisha mlango kidogo. Mradi je mpate sema kuingia kidogo kidogo watu wafanye shughuli zao. Kwa hiyo angalia wallet zako hizo.
Hakuna mwizi.
Ila hawa wanapasuka. Wao wanakufa.
Bana, twenzetu taifa, twenzetu taifa.
Oya, umesikia mzee mwenzangu? Hawa Jumamosi Yanga hatoki kwa Mchina.
Washachukua na kofia yenyewe.
Kuna mtu pale baba, umesikia? Kuna mtu anaitwa Mwamba Lusaka.
Bana,
Clatous Chama. Meddie Kagere.
Lemi, twenzetu mwanangu. Tushamaliza cha kufanya, njoo tarehe 16 ila lipia kingamuzi. Twenzetu.